Coaches ambaye ana taaluma kubwa, ana hamu timu yake iende sehemu fulani, anaandaa timu yake na mazingira ya kushinda mchezo katika fair manner, sio eti mazingira ya kushinda mchezo uende kwenye nje ya uendeshaji, ya taratibu za uendeshaji wa mpira. Tutakuwa very serious. Lakini pia nafikiri katibu atawaeleza. Tumekuja na mfumo mpya wa usajili. Tumekuja na mfumo mpya wa usajili. Player wetu ambao watacheza ligi ya mkoa watasajiliwa online. Before ligi haijaanza, kila mtu atakuwa na uwezo wa kuona wachezaji wa timu pinzani wote. Sawa eh? Na ligi kwenye season mkitoka kwenye hatua ya kwanza kutakuwa kuna window unafunguliwa, na pia transaction na nini uhamisho wake wa wale wachezaji na pia lazima uonekane, mchezaji gani ametoka sehemu gani kwenda sehemu gani, na bado mtakuwa mna haki ya kuwarelease wale wachezaji kutoka kwenu kwenda kwenye ile timu, kwa sababu timu imetumia effort ya kutosha. Kuna jambo moja ambalo nimeshamwambia na katibu, timu imemtafuta kutoka mchezaji kutoka Magungumka, imemleta mjini, imempangia nyumba, amecheza. Bahati mbaya ile timu imetolewa, anakuja tu mtu anamchukua mchezaji wako ambaye wewe umejitolea kwa kiketi kwa sababu tu timu yako imetolewa. No, hapana. Lazima kuwe kuna negotiation. Lazima kuwe kuna mazungumzo hapo katikati. Huyu mchezaji anaendaje kwako? Mazungumzo yakishindikana na mchezaji anataka kwenda, tutawaita. Lakini in the end FA itakuwa ina uwezo wa kurelease mchezaji ambaye yuko kwenye contradiction kwa ajili ya kulinda kipaji chake.
Asante, mimi naitwa Farijala Mohamed Mumwe, katibu wa FA Iramba na Mkalama. Tumehudhuria semina kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mkoa wa Singida, ligi daraja ya tatu under 20. Semina hii imekuwa na faida kubwa kwa ajili ya kuandaa viongozi wa timu ikiwahusisha makocha, na itasaidia kwa ajili ya ustawi wa mpira, hasa mabadiliko ya baadhi ya kanuni za uendeshaji wa mpira zinazowataka wachezaji, viongozi pamoja na makocha ili kurahisisha uendeshaji wa mpira na kufanya ligi iwe bora. Na tukitoka hapa tutaenda kuwashirikisha na wale makocha wengine ambao hawajafika hapa kwenye semina, ambaye timu zao hazihusiki kwenye ligi daraja la tatu. Tutawaita, tutakaa pamoja na hawa makocha na viongozi ambao wamehudhuria hii kozi hapa, ili tuweze kuwafikishia na wenyewe waweze kupata faida kwa siku nyingine, iwe ni rahisi kwa kuelewa na kushirikisha wenzao pamoja na wachezaji wao kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu hasa wilayani kwetu kule Iramba na Mkalama. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Stone Igwe, ni kocha kutoka Academy ya Singida Youth Football Center. Tupo hapa kwa ajili ya kupokea hii semina kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mkoa. Tunapokea semina kubwa, semina ambayo imetufumbua akili, semina ambayo itatufanya tuendeshe vilabu vyetu vizuri zaidi, na pia itatufanya kwamba tuzidi kupata kuongezea watoto zaidi ya elimu, kwa sababu hii semina hatujawahi kuipata hata siku moja. Ndio imekuja kuwa mara ya kwanza kwenye msimu huu kuipata. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana Sirefa, nashukuru sana Sidifa kwa kutupa hii semina. Naamini tutaifanyia kazi na tutaonyesha mabadiliko makubwa sana kupitia ligi ya mkoa ya msimu huu.
Kwa majina naitwa Seif Juma Kawega almaarufu Diego Costa. Tupo kwenye kamati au kikao kifupi cha maandalizi ya ligi ya mkoa wa Singida. Hii kamati inaandaa vizuri sana kwa sababu inatoa taarifa ya kanuni mpya, taratibu ya kuendesha ligi kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo inatoa vigezo vipya vya mashindano atakavyoenda na inasaidia watu kuandaa timu zao kutokana na vigezo vinavyotakiwa. Kwa mfano, hii kamati inataka timu yako iwe na wachezaji chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo unapokuja kwenye kikao unapata hiyo taarifa. Inaondoa migonganiko mingi katikati ya mechi. Pia inaandaa waamuzi vizuri na timu yote kwa ujumla.
Kwa itawasaidia kiasi gani kama kocha?
Kama kocha mimi inanisaidia kuandaa timu yangu vizuri. Sababu kwa mfano katika swala la umri, yani unapoambiwa timu yako iwe na watu chini ya umri wa miaka 20, inakupa fursa ya kuandaa timu yako kwa muda mrefu na timu yako iwe bora zaidi, tofauti na kutokuwa na hicho naona hizo taarifa kwa muda unaotakiwa.